Usiku wa manane barabarani tumelala wima, lakini mikono inataka shilingi na mwili upo tayari kwa ajili ya kazi. Simeandikwa mwanaume atakula kwa jasho? Sisi tunafanya kutimiza maandiko tu. Usiku mwingi atambeba abiria asiyemjua na wakati mwingine kumpeleka asipopajua. Pikipiki juu ya barabara, abiria nyuma ya mgongo wake, ila Mungu yupo ndani yake. Chochote katikati ya mapambano ya sarafu ni mipango ya Mungu. Mwanaume ataaga nyumbani asubuhi, atamwacha mke na watoto wake. Maswali pekee kichwani mwake ni nitarudi na roho yangu ama nitarudi maiti, nitarudi na afya yangu ama maututi. Katikati ya mvua za masika tunaishi na msemo wa popote kambi, potelea pote. Mwanangu akisema nani kama mama, potelea pote. Mama yake atatuma ujumbe, endelea na umalaya wako. Afahamu kuwa malaya wetu ni mapambano, loji yetu ni riziki na kitanda chetu ni mafanikio. Waache waendelee na mapambano ya haki sawa, lakini kwa ground hii ndio hali halisi. Tukiongea mbele yao wanatamani kusema tunafanana na ngiri, wengine watasema ni mbuzi kasoro bangili. Haya ni mapambano. Huu ni msuguano wa kweli kuhusu riziki. Simulizi ambazo haziandikiki na hazisemwi bungeni, hazitajwi mtandaoni na hazisemeki mdomoni. Simulizi za kutisha kuhusu wanaume. Hakuna noma, wewe tembea na mkewe kwa kuwa mwanetu yupo bize mapambanoni, ila kwa hili ni kukumbusha ubinadamu. Hakuna tabu, wewe wafukuze watoto wake ada shuleni, ila baba yao hajakaa kizembe, ameweka maisha mstarini ili atimize ndoto zao. Mungu atubariki kwenye mapambano wanaume wote. Hatuna simulizi nzuri mbele yao, hatuna tuzo kwenye majukwaa yao, lakini nyuma ya kila simulizi ngumu kuna mwanaume aliyopasuka moyo, alivunja misuli na kukinga mishale ili familia iishi. Sasa mtagi mwanao na kesho tena bila kuchoka. Sitaki kusikia tumechoka. Oya, ni mikazo tu. Hii ni sauti ya Ndongos kutoka Lokoma TV. Cha kufanya ni kusubscribe, kushare, kulike na comment ili wewe uwe mmoja kati ya sisi.